Kwangu, wakati sajili ya Yusuf pamoja na Augustine Okejepha zinafanyika ndani ya Simba, nilitoa statement kwamba hizi ndio sajili muhimu kwenye kikosi cha Simba msimu huu. Si sajili bora, lakini ndio sajili muhimu, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma Simba alikuwa hawana namba 6. Ingetokea kwenye kikosi cha Simba muda huu hawana Augustine Okejepha, struggling kwenye kikosi cha Simba ingeonekana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Augustine anatibu yale matatizo ya namba 6. Yes, hayatibu kwa kiwango cha extraordinary, lakini anayatibu kwenye zile basics. Unahitaji namba 6 afanye nini, anafanya. Unataka namba 6 ambaye anasimama kwenye eneo, anafanya. Unahitaji namba 6 ambaye kuna muda ana act kama deep lying playmaker, yeye ndo anafanya hizo kazi. Namna football ina evolve, timu inacheza maeneo yote. Eneo la katikati si tu la kukaba, ni eneo ambalo unahitaji pia kuwa na uwezo wa kuchezesha timu, na ndio maana Khalid Aucho tangu atue nchini amekuwa akiimbwa sana, kwa sababu ana offer hiyo sifa. Lakini viungo wengine wengi wanaishi kwenye background na marking scheme yao inakuwa ni Khalid, kwa sababu wengi wanashindwa kuishi kwenye hizo characteristics. Lakini kwa bahati nzuri Augustine siku za hivi karibuni ameonyesha hiyo kwamba ana uwezo wa kuact kama deep lying playmaker, ana uwezo wa kuchezesha timu kutoka chini, si kwa ubora mkubwa sana, lakini kwenye baadhi ya incidents ambazo utahitaji pasi moja, pasi mbili, pasi tatu tu kwenye mechi nzima, ana uwezo wa kudeliver hizo. Mwisho wa siku timu ikatembea kwa mtindo huo. Kwa hiyo anarudi Yusuf Kagoma, mwalimu kuna muda anaweza aka opt kwamba okay, Augustine umepata labda injury, okay Augustine umechoka, benchi ni na nani? Benchi ni na namba 6 mwingine ambaye ana uwezo wa kwenda kutoa kama kile anachotoa Augustine Okejepha uwanjani. Anaingia Yusuf Kagoma, timu haishake, timu inabaki vile vile. Ingekuwa tofauti kama Augustine anapata majeraha, ukigeuka nje huoni namba 6, unaanza kufanya technical substitutions kwamba okay, labda Fabrice rudi ucheze namba 6 au Deborah Mavambo rudi ucheze namba 6. Hapo kidogo unaweza kuona kwamba timu inaweza ikashake, lakini kama utafanya substitution ambazo zinaendana kinafasi, kimuundo pamoja na kimajukumu, it means timu inabaki vile vile. Tukideal na hizo issue kwamba alifuta vitu, labda ilikuwa ni incident ya kuondoka, Simba amesha clarify kwamba kwao mchezaji alikuwa ni majeruhi, mchezaji amerejea uwanjani. Na katika kitu ambacho tulidiscuss ama nakumbuka tulikuwa na Brain ni kwamba kufuta picha haimaanishi ndio unaondoka. Hujasaini mkataba Instagram. Yaani akaunti yako ya Instagram haihusiki kabisa na mkataba ambao alisaini Simba. Simba aliingia nao mkataba wa makaratasi, hata akifuta kila kitu, hata akifuta akaunti zake zote, hata akibomoa nyumba yake anayoishi, mkataba wa Simba uko pale pale, una vipengele vyake ambavyo vitamtaka kurudi uwanjani. So Yusuf anaendelea kuwa mchezaji wa Simba. Leo Simba ameclarify kwamba mchezaji amepona majeraha, anarejea uwanjani, meaning kwa Fadlu sasa hivi kwake ni kicheko. Ana hakika kwamba na bima iko nje. We Augustine Okejepha cheza, nikiona umechoka unaingia mtu mwingine, timu inabaki kwenye equilibrium ile ile.
Na.